Shalom, shalom, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao mmechagua kwa madhabahu hii kuwa ni madhabahu yenu ya kuwalea nami kwa baba yenu wa kiroho, kwa sababu asante sana kwa kutushtua kwamba sauti haitoki, kwa sababu ya kubeba neno la ufunuo kwa taifa na mataifa. Mnaheri ninyi ambao mmeona vema kuongozwa na kuelekezwa na nabii aliyejaa ishara za Mungu. Mimi nabii nisiye na chumvi wala maji, nabii nisiye na mafuta, nabii nisiye na keki, nabii nisiyeuza chochote zaidi ya kulihubiri neno la Mungu. Mbarikiwe sana mliochagua madhabahu na kuichangia. Bwana wabariki sana wote ambao mmejitoa kwa ajili ya kusimama na madhabahu. Baba yangu kutoka South Africa, ubarikiwe sana kutoka kule Soweto. Ubarikiwe sana ndugu yangu kutoka kule Marekani, wewe ambaye ni raia wa Kenya lakini uko Marekani na umeona madhabahu hii iwe ya kwako, barikiwa sana. Barikiwe pia mama ulioko kule nchi za Scandinavia. Sipendi kutaja majina kwa sababu zangu muhimu sana za kihekima. Barikiwa sana wewe ambao uko Tanzania na nyinyi wote mlioko Tanzania ambao mmeishika kikweli kweli madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na ninajua sababu ni moja tu, sio kwa sababu ina umati wa watu wanaokuja kununua mafuta na kukanyaga mafuta, bali kwa sababu ina upako na nguvu ya Mungu ambapo neno likisemwa lazima litimie. Sababu hiyo tu, kwa sababu ya neno tu, mmeona madhabahu hii inafaa kuwa ishara kwenye maisha yenu. Na nafurahia sana watu kushuhudia matendo makuu. Juzi hapa tulikuwa tuna mama amekuja kwa ajili, akilalama kwa ajili ya mume wake amefukuzwa kazi, akilalama kwa ajili ya mtoto wao. Nadhani kuna video mmeifuatilia, mmeiona mnaofuatilia video iliyoonyesha ya kwamba kuna familia ambayo niliwaamuru wamuombee mtoto wao wakimwekea mikono. Hii familia nimeshangaa, nilimtabiria, nafikiri mlisikia unabii pale, wale waliofuatilia. Nilimwambia ndio maana kwamba kuna faida kubwa sana kuwa na nabii mwenye mamlaka ya kinywa kuliko kuwa na nabii mwenye vituko vingi sana na umati mkubwa wa watu, lakini matokeo ya dhahiri ya ukweli huyaoni. Wewe unasikia sikia tu, lakini huyaoni, kwa sababu hata hujui huyo mtu ambaye anasema amepokea huo muujiza kama ni kweli. Lakini ukisikia taifa limetabiriwa litapatwa na jambo fulani na likatokea, mbona wewe mwenyewe unakuwa shahidi? Kwa sababu taarifa za habari ndio zinazotoa ushuhuda, sio watu wa kutengeneza. Kwa hiyo unajua kabisa huyu nabii akisema kweli neno lake amesema. Ni heri wewe ambaye unaamini kwa neno, kwa mamlaka na nguvu ya neno. Una heri sana. Ni vigumu sana kupotoshwa, ni vigumu sana kutapeliwa na kuuziwa manyamnyamu manyaunyau hayo ambayo wengi sasa wamepotezwa kwa kununua manyaunyau. Wewe unayeamini neno utafika mbali sana. Lakini kuna wale ambao umeomba kwa ajili ya kujiunga na madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania hivi karibuni. Ninaendelea na mchakato kwa sababu taratibu zetu ni uchangiaji. Nikikuona unachangia mfululizo, mwezi umechangia, mwezi umechangia, automatically unaingia kwenye grupu kwa sababu umechagua kuwa mchangiaji wa madhabahu hii, na utaanza kupokea sasa malezi, mafundisho. Utauliza lolote na kujibiwa bila kuambiwa toa pesa ya jambo fulani. Zaidi niyo sadaka yako itakulea na kukupa majibu ya maisha yako ambayo umekwama kwayo. Baba huyu, mama huyu alitangulia hapa kuja akasema wanayopitia na mumewe, kiukweli wanapitia magumu. Lakini Mungu ni mwema. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Nafurahi sana, nashukuru kwa ajili ya kuja live na mimi. Nisamehe sana kwa kuchelewa. Hata hivyo Nimetoka mwendo mrefu sana tena, kwa sababu nipata tatizo la gari yangu, tatizo kidogo, na gari imeweza kulala kule mjini kwa ajili ya service. Mungu abariki sana wanaoniwezesha kuyatatua matatizo ya ofisi. Yaani nimekuwa sina hofu. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo nimekuja na gari ya kukodisha kuweza kuwahi kipindi. Mungu abariki sana. Kwa hiyo mama huyo amekuja ameomba, na walioona kile kipindi ilikuwa ni live Jumapili, nilimtabiria neno, sikumpaka mafuta, nikamwambia mama aweke mikono kwa mtoto ambaye amefukuzwa shule kwa sababu hawana ada. Bahati mbaya baba amelalamika sana, mlimsikia akasema, shule ile nimesomesha watoto wangu wote, nimeshangaa mtoto wangu huyu kufukuzwa. Aha, wale walimfuatilia mliona. Nikamwambia baba aweke mikono kwa mtoto na mama aweke mikono kwa mtoto. Nikapata neno la unabii, nikamwambia, oh, barikiwe sana Rafael kutoka kule madhabahu yangu ya Tanga. Asante sana kwa kuendelea kutumika kwenye madhabahu ile, pamoja na Nabii Junior, Prophet Nabii wa Ishara Tanzania Junior, Mixon ama Wiseman. Mbarikiwe sana wote kwa kusimama na ile madhabahu, kwa sababu ya kuliheshimu neno ambalo lipo kwa kijana yule ambaye nimempaka mafuta kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa sababu hiyo nikamtamkia mwezi wa 8 utaanza kazi. Imekuwa ni ajabu sana, imekuwa ni ajabu sana kwamba yani anasema baba uliniambia mwezi wa 8. Amenipigia simu jana. Nadhani kijana wangu alikuwa shahidi, alikuwepo pale. Nadhani ulikuwepo, ulishuhudia. Yes, alikuwepo pale. Sasa unajua mara nyingi mimi shuhuda siuzi shuhuda. Mimi nauza upako, nauza neno linalotenda. Yaani kama umeshindwa kuamini neno, ndugu yangu, utapata shida. Kwa sababu hii madhabahu haina vikolokolo vya mafuta, haina vikolokolo vya chumvi, kuuzauza chumvi, kudanganya danganya watu kama watoto wadogo, haina kuuzauza maji. Yaani inauza neno. Neno tu, maisha ya watu yanabadilika. Nikamwambia mwezi wa 8 unaanza. Huyu ni wa pili, mnakumbuka wa kwanza alishuhudia live. Nilipomtabiria kwamba unaanza mwezi wa 12 kazi. Mwezi ule wa 12 siku nimemtabiria siku hiyo hiyo akaanza. Maajabu mengine yametokea tena. Nashukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu, ameendelea kutoa zaka kwenye madhabahu, akasema kwa kweli madhabahu si sahau. Na alifunguliwa milango ya kazi 4, akaanza kuchagua mwenyewe. Neno tu, neno tu. Kuna vikolokolo vya mafuta wala maji. Neno tu. Neno tu la unabii. Kama unajiamini una neno la unabii lina nguvu, mafuta ya nini? Kama unajua kabisa wewe tatizo lako ni hili, simwambie kabisa wewe tatizo lako ni hili na hili na hili. Fanya hili, fanya hili, fanya hili. Nenda kafanya hili. Nenda katamke hivi, nenda kaombe hivi. Maisha yanabadilika. Kwani mpaka umpake unga? Maana tumeanza mafuta, maji, chumvi, haya udongo, keki, vifagio, sijui na vikolokolo gani. Yani huko tunakoelekea huko, kila watakachokiona kwa mganga kienyeji pia watafanya. Huko tunakoelekea mtafika mbali sana. Endeleeni kuuziwa mafuta, endeleeni kununua. Changamkeni, nunueni, tajirisheni. Na nyinyi mbaki kwa maskini. Endeleeni hivyo hivyo. Lakini muelewe sote tutasimama mbele za Mungu kujibu maswali ya nini tulikifanya kwa watu. Kama ulikuwa unauza upako, utajibu kule namna ulikuwa unawauzia watu na ulivyopata zile pesa ulijenga hoteli ngapi, alafu utatuambia zile hoteli ulikuwa umeziweka kwa maskini ama ulizijenga kwa ajili ya kutafuta mali. Mtajibu kule. Alafu yale maswali ya wengi watakuja kuniambia tulitoa unabii kwa jina lako na miujiza mingi na kuuza mafuta na maji, alafu atawaambia nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa maskini hamkuniwezesha. Yatawakumba ninyi, sijui mtajibu nini. Maana hata hiyo pesa ya mmoja amekuja lalamika hapa. Amekuja lalamika, anasema alipofika tu kwa nabii mmoja, sitamtaja, Morogoro, cha kwanza aliambiwa anunue sio chumvi moja, anunue chumvi sijui 30.
Nunueni sana, nawatakia mema, nawatakia nunueni sana mafuta, nunueni, tumieni sana, mkafe mkiwa mjui kuomba, mkiwa hamna upako, mkiwa hamjui Mungu, bali mnajua mafuta. Endeleeni sana, endeleeni sana. Maandiko yanasema ni siku za mwisho, mwenye haki azidi kuwa nayo, takatifu azidi kujitakasa, na mchafu azidi kuwa mchafu. Endeleeni, endeleeni. Nipo kama ishara Tanzania. Kwa kuwa ni nabii, ni lazima niwaambie watu ili wachague la kufanya. Sasa baba huyu amenishuhudia tarehe 27 baada ya unabii wa Jumapili, kabla ya mwezi wa 8, tarehe 27 tayari amepata kazi, ameanza kazi. Jamani, niko live, mniache kwanza. Ameshaanza kazi na tayari anasema, maana nilimwambia nitaingilia kati swala la mtoto wake. Nadhani mliniona nilisema live. Lakini amesema tayari amepata kazi, kwa hiyo mtoto ameshampeleka shule, amewaomba wamvumilie mwezi mmoja. Neno tuna muujiza la kwamba mwezi ujao unaanza kazi, mwezi wa Agosti. Yaani leo tarehe 1, nilimwambia mwezi huu wa 8. Kaanza tarehe 27, tarehe ile niliyotamka, ndani ya siku 3 ameanza kazi. Neno la unabii lina heshima kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Asanteni sana mlioko live. Leo sitatumia muda mrefu, nimeshaandika mambo yanayokwenda kutokea, lakini kwanza nianze kwa mambo ya ajabu ambayo nimeyaona na Mungu amesema nini juu ya mambo hayo. Niko live, sitaweza kupokea simu, tanisamehe ambao mmepiga, tanisamehe, niko live, siwezi kupokea simu. Na sasa ni unabii wa mwezi wa 8, na kama nilivyoanza kwa shukrani, hongera sana wote ambao mumeweza kusimama na madhabahu na mliojiunga hivi karibuni kuchangia madhabahu. Mbarikiwe sana na Bwana awatie nguvu mara mia kwa kusimama na nabii wa ishara Tanzania. Nizungumzie unabii niliopokea kwa njia ya ishara ya nyota kubwa iliyoonekana tarehe 27, ambapo nilikuwa nikitokea mahala fulani, nimesimama, ghafla niliona nyota kubwa sana. Nilirusha kwenye kipengele cha nadhani mliona kwenye Facebook, nyota inayowaka mno kupita nyota zote niliona tarehe 27. Nikajaribu kuwauliza wenzangu wa jirani kama waliona nyota ile, na nyota ile sasa ninakwenda kuitolea maelezo, maana ilikuwa imeganda, sio nyota inayotembea hivi, yani ilisimama kama nyota na ilikuwa inaenda pamoja na nyota ile nyenzie inayoonekanaga kila siku jioni. Na nyota ile, jambo la kushangaza, nyota ile ilikuwa inang'ara kama taa. Kwa kweli ilinishangaza. Ilinishangaza. Sasa ile nyota ambayo baada ya kuishangaa kwa muda, ghafla nyota ile ilipotea. Kuna wingu lilikuja likaziba, ilipoondoka ikabaki nyota moja. Ile nyota ya ajabu niliyoiona haikuonekana tena. Nataka niwape unabii mzito kwa taifa la Tanzania. Ilionekana upande wa magharibi. Ilionekana upande wa magharibi kutoka hapa Dar es Salaam. Na sasa ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 7, na leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 2023, napotoa unabii wa mwezi wa 8. Nitazungumzia nyota, kisha nitazungumzia shuhuda fupi za matukio niliyotabiri mwezi wa 7 yaliyotokea. Na baada ya kupotea nilikwenda nyumbani na nikaona nimuulize Mungu, na Mungu haya ndiyo aliyoniambia. Kuanzia mwezi huu wa 8, leo tarehe 1, hadi mwezi wa 10, maana yake ndani ya majira matatu nyota ile itathibitisha kusudi lake. Kwanza ni nyota ya jioni, alafu inayong'aa sana, alafu haijachukua muda mrefu imetoweka. Nyota hiyo Ni mmoja kati ya watu wenye majina makubwa katika nchi ambaye anakwenda kutuaga, anakwenda kuondoka muda mfupi kabla ya kugeuka mwaka, kabla ya kumaliza mwaka huu, anakwenda kuondoka katika dunia, anatuaga, lakini ni mtu mwenye jina kubwa kwenye eneo la nchi. Ni mtu mwenye jina kubwa katika eneo la nchi. Na kuanzia mwezi huu, naomba wale ndugu zangu walioko katika chama tawala waanze kuomba rehema na huruma na msamaha, ikiwa itawezekana Mungu aepushe, kwa maana chama tawala cha CCM kinakwenda kuwaaga wapendwa wao wakubwa sana. Kuanzia mwezi wa 8 kuna matukio yatatokea ghafla, kuna msiba wa ghafla na matukio ya ajali, na ndani ya hayo matukio Chama cha Mapinduzi nasikitika kwamba kitahusika katika hayo, na chama kimoja cha upinzani na chenyewe kitaguswa na matukio hayo. Sijajua kitaguswa kwa sababu gani, ila naomba muombe. Narudia, Nabii wa Ishara Tanzania, nikisema nimesema. Naomba muombe. Nazungumzia kuhusu nyota hii inayokwenda kudondoka kwenye taifa kabla ya kumaliza mwaka, na ni nyota kubwa yenye cheo kikubwa iliyokuwa imemaliza umri mkubwa, iko mwishoni mwa umri, lakini ina mng'aro mkubwa. Yaani ni mtu mwenye umri uliokwenda, lakini jina lake limeng'aa sana katika taifa, na ana muda mfupi wa kuishi, anakwenda kuondoka. Na nasikitika kusema ya kwamba miongoni mwa ishara zingine zilizoashiria ni chama tawala kwenda kuondokewa na mtu mzito katika taifa mwaka huu. Tangu mwezi huu wa 8 kuna tukio linaonekana, na bado kuna matukio yatafuata mpaka mwezi wa 10 ndiyo yatakwenda kutulia na kuishia pale, na tutasema sasa ush, pengine sasa labda tumetulia. Wanakwenda kuaga wapendwa wao, na wakishirikiana na chama kimoja cha upinzani ambao na wenyewe wataonja hiyo athari. Mungu awajibu watakapoombea yasitokee, kama itakuwa ni mapenzi yake, na kama ni mapenzi yake huyu mtu aondoke au watu waondoke, na waondoke kwa amani, na wajiandae wamuombe Mungu. Wote wanaoumwa wako katika hali ngumu na wanaona umri umeenda na wana majina mazito, naomba mumuombe Mungu kwa maandalizi ya kuondoka, kwa sababu tutawaaga baadhi yenu. Huu nabii ni mkuu ambao utadumu miezi 3. Huu nabii wa nyota, na ndio maana nitakata hichi kipande kukirudia karibu kila mwezi. Sasa nitoe shuhuda fupi za matukio niliyotabiri mwezi uliopita. Kwanza nimetabiri mwezi uliopita ya kwamba kuna watu wataandamana kwenye mataifa, na kukitokea tukio la kiongozi kushushwa madarakani watu wasishangae. Hayo ndio maneno na yanukuu niliyosema kwenye unabii wa mwezi uliopita. Tazama mwenyewe, utajionea mwenyewe. Na tumeshuhudia, na nikasema moto utawaka Nigeria. Kwa hiyo moto Nigeria umewaka na umeua watu zaidi ya 30. Na nikataja nchi ya Afrika Kusini itapatwa na tukio la maombolezo na hasara. Nadhani mmeona barabara iliyopasuka baada ya mlipuko sijui wa gesi iliyopita chini ya ardhi, barabara ilipasuka mpaka magari yalirushwa juu Afrika Kusini. Kaangalia, nimerusha zile shuhuda kama nilivyotabiri. Lakini angalia juu ya unabii wa mkiona Kiongozi ameshushwa madarakani, msishangae. Katika ule nabii nilisema hivyo, na maana watu wataandamana. Basi jeshi limechukua nchi na kumtia kizuizini rais wa nchi ya Niger. Nchi ya Niger imepinduliwa sawa na unabii niliotoa, nabii wa ishara kutoka Tanzania. Hizo ni baadhi ya shuhuda kubwa ambazo nimetabiri. Kaangalia video live kwenye Facebook, kaangalia video niliyoirusha baada ya kwenye Facebook, kama ninavyofanya wakati wote. Nabii wa ishara nimetumwa na Mungu, sina haja ya kupiga kengele. Anayeelewa ataelewa kwa kuwa amepewa ufunuo na Mungu. Asiyoelewa atabaki kipofu kwa sababu amepofushwa na shetani. Mbarikiwe sana wote mliojua madhabahu hii na mlioichagua. Na naomba msamaha. Naomba msamaha kwa wale ambao mlikuwa kwenye madhabahu mkatoka na baadaye mlivyonitafuta nikawakatalia kuwahudumia. Roho Mtakatifu amenizuia, mnisamehe sana kwa hilo. Najua mmoja wenu, sio mmoja, huyu mmoja nimeona niseme, sitamtaja, ameomba msamaha mara nyingi sana. Nasikitika sana kusema sisikii kukuhudumia. Wapo watu kakanyaga mafuta, nenda kachukue maji ya upako, nenda kanunue chumvi za upako, huenda zitakusaidia. Nabii wa Ishara Tanzania, nitawatunza watu waliojiunga na madhabahu, nitawaheshimu na kuwapenda, nitaendelea kuwasaidia kama watoto maisha yote. Wapo watu wameanza, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana mliojiunga na madhabahu hii. Wameanza miaka 5 iliyopita mpaka leo wameng'ang'ana na madhabahu. Sio bure, kuna kitu wameona. Kwa nini wasingeenda kwenye mafuta? Kwa nini wasingeenda kwenye maji? Na wapo kwenye group la WhatsApp, wapo hapo. Huyu mtu nikamshangaa, nilimuunga. Kuna watu niliwaunga, wengine walikuwa Amerika kule, niliwakatilia mbali. Na inawezekana mnaangalia hii. Sina haja na nyie. Mimi sifanyi biashara. Yaani ukijiunga na hii madhabahu, alafu unaanza kunichukulia kama mimi unanisaidia. Mimi huwezi kunisaidia wewe. Mimi ananisaidia Mungu. Ukianza kuonyesha kwamba zaka yako ni kama unanisaidia, tumeachana njiani. Tumeachana njiani. Ninaishi kwa neema ya Mungu. Mimi nikashangaa sana. Watu kadhaa nimewazuia, nimewakatilia mbali, nimewaondoa, na nitaendelea kuwaondoa wote ambao hawaheshimu mafuta haya, ili waende wakanunue chumvi na maji na kukanyaga mafuta ya upako. Nadhani kule kuna nguvu. Nendeni mkakeshe kule. Nendeni, waacheni waliofunuliwa mahala salama ambapo hawatadanganyika na nabii yoyote, hawatatapeliwa, hawatapewa unabii wa uongo, hawatadanganywa. Waacheni watulie kwenye madhabahu. Nimesema nisamehe, sitakuhudumia mpaka Roho Mtakatifu aseme tena. Nasema kwa ajili ya mtu mmoja kati ya hao ambaye ameniomba msamaha sana. Huyu mtu nilimpa nafasi, nikiongea naye kama rafiki muda mrefu, kila anachouliza namwambia, kila ufunuo namwambia, kila ndoto namwambia. Akakata mawasiliano. Baadaye akajiunga na nabii mmoja, akamtisha. Wale manabii ambao wanakwambia nimeona unakufa, usipotuma sadaka utaondoka. Mimi watu wangu hakuna hata mmoja ambaye amepata usumbufu. Wote wanatoa sadaka kwa hiari. Wote wanakwenda mwisho wa mwezi wanatuma zaka zao na sadaka. Hakuna mtu anapata usumbufu wa kijinga wa unabii wa ujinga namna hiyo. Nimefunuliwa unakufa. Akanipigia simu, baba naomba unisamehe, kweli kabisa nilikuwa madhabahuni kwako lakini nikaondoka. Baba nisamehe, nisamehe. Kuna nabii ameniambia eti wiki hii nakufa nisipotoa sadaka 200,000. Baba niambie ni nini hii? Nakufa mimi. Nikamwambia kilichokufanya uondoke kwa nabii wa ishara ni nini? Baba ni ujinga tu, ni ujinga tu. Nikasema asante, nakupa nafasi nyingine. Unajua nikamhudumia huyu mtu. Kwa heshima yake sitamtaja. Kwa heshima yake sitamtaja. Nikamhudumia. Akanifanya mjinga kwa sababu nabii wa ishara nawahudumia watu kama rafiki. Manabii wengine anakupa dakika, wewe umelogwa wewe. Alikuja mmoja hapa akasema, yani baba nafika tu kwa nabii. Naomba wewe umelogwa, kachukue chumvi 30, sijui chumvi 20. Kila chumvi pale sijui shilingi 10,000. Kanunue chumvi, wewe umelogwa. Nabii wa ishara nakaa na wewe na kuchambulia kwa utulivu. Mpaka nusu saa naongea na mtu.
Alafu ni dharau, alafu baadaye urudi. Never. Tutaonana huko mbinguni wakati umeshaogelea mafuta na maji na chumvi za upako. Tuone itakachokusaidia. Umekataa maarifa na mimi nimekukataa. Nabii wa Ishara Tanzania, nakaa na maarifa, nakaa na ufunuo, nakaa na hekima, ni funguo za maisha ya watu, nitawapa watu hizo hizo. Nisamehe sana kwa hilo. Roho Mtakatifu amenifunga, sitahudumia, sitakuhudumia. Najua unaangalia hizi video. Mbona unaangalia? Nisamehe sana kwa niaba yako na wengine wote, mpaka Roho Mungu atakaponiambia basi inatosha, ndio nitakuhudumia. Hii madhabahu mpaka kuna watu wazito wabunge, kuna mbunge, lakini sijawahi kumpigia simu kumuomba kitu. Ametoa sadaka zake mwenyewe kwa wakati wake, sitamtaja. Ni mheshimiwa na nampenda sana. Ni mbunge wa jimbo moja mpaka sasa. Nampenda sana kwa hiari. Sijawahi kumsumbua. Sija kumwambia mheshimiwa huku kuna nina tatizo huku mpaka nimejenga hili jengo. Alisema nitatoa na alitoa kiasi fulani kwenye ujenzi. Lakini sijawahi kumsumbua mheshimiwa huyu. Yeye mwenyewe ni shahidi, maana huwa ananifuatilia. Najua hadi mawaziri wananifuatilia. Niacheni hivi hivi, mnaniona kama mjinga. Ndani ya ujinga kuna hekima nyingi na maarifa mengi. Wenye waliofunuliwa wataona mbali sana na wanaona mbali. Na sasa niseme tuendelee kumwomba Mungu, anaweza kanipa kibali nikakuhudumia. Na wote waliotoka, sahauni kuhudumiwa na mimi. Tafuteni watumishi, tuko wengi sana. Manabii tuko wengi sana, wapo wa chumvi, wapo wa maji, wapo wa mafuta, wapo wa mbwembwe nyingine, nendeni wafateni. Lakini niacheni nitabirie mataifa na hawa watu wachache niliopewa kuwatabiria wa mataifa kadhaa na Tanzania na Kenya, hawa wananitosha. Bora hawa wachache wafanikiwe wauone ufalme na mafanikio ya maisha ya dunia hii kuliko kuwa na wengi ambao watakuwa wananisumbua na kuniumiza kichwa. Hii ni warning. Ukimesi na mimi, sahau kukutana na mimi tena, labda kanisani. Kama umekuja kanisani ukaondoka ukarudi na kupokea, sifukuzagi mtu. Lakini unataka zile huduma kama mtoto wa kiroho wa nabii wa ishara Tanzania. Aisee, ukikaa uwe na adabu, ukijiunga uwe na adabu. Siuzi mafuta na maji, sifanyi biashara. Kama ningetaka pesa ningefanya biashara. Kwa hiyo unapokuja njoo na heshima ya Mungu na adabu na ya Mungu na hekima za Mungu na unyenyekevu wa Mungu na upako wa Mungu. Usilete kiburi. Ukiniletea kiburi tu umemesi. Nikikukumbuka tu kwamba nikuhudumia ukakimbia, afu unarudi tena. Na najua wote huwa wanasikia kurudi. Wote. Nakwambia kuna wa kwanza alinitafuta tena. Huyo alipokea miujiza ya kutosha sana. Ya kutosha, siwezi kusema hapa. Halafu ghafla kakata. Vipi? Hamna neno baba, nitanani hapa nilikuwa natoa hapa jirani. Sawa. Nikamwambia basi subiri nikuombee baraka maana tunaagana. Nikamwambia baraka za kuagana. Baada ya mwezi naona ananitafuta. Nikamwambia na nini tena? Sikupokea. Mwezi wa pili sikupokea. Wa tatu sikupokea. Kufuru vyote, lakini ukimkufuru Roho, maandiko yanasema hamna msamaha duniani wala mbinguni. Yaani nikikugundua una roho ya kukufuru wewe, huna shukrani, umemesi na madhabahu. Kwa heri, tuonane mbinguni. Kama utashinda utafika salama. Niache na hao wachache ambao wamenitosheleza, kazi inaenda. Nikitaka nifungue huduma Mwanza, nafungua. Nikitaka Nairobi, nafungua. Nikitaka Kampala, nafungua. Wametosha. Mungu amenipa viongozi wanasimama na madhabahu. Mungu amenipa wafanyabiashara, wanasheria. Mungu amenipa mainjinia wapo wanasimama na imani. Yaani unitishi. Unitishi. Awabariki sana Mungu hao wachache ambao ni wanyenyekevu, wanamjua Mungu, wananitosha. Mtu mmoja unanisumbua kichwa mimi bwana. Never. Nisamee sana, sitakuhudumia. Nakupa ujumbe maalum. Najua unaangalia video, sitakuhudumia. Naomba msamaha mara nyingi, sitakuhudumia mpaka Roho aseme. Wewe na wengine wote wenye tabia hizo, sitahudumia. Yaani ni heri nimpokee mtu mpya, simjui, sijawahi kumhudumia, nitampokea kwa shangwe. Lakini nimekupokea, nimekutunza. Haya, amekuja nabii kamdanganya, nimemhudumia tena. He? Mtu huyu huyu tena. Akakata tena.
Juzi tena ananipiga, baba, yamenipata makubwa zaidi. Nikamwambia wewe, lakini naomba unisamee, najua nimekuuzi. Kila siku. Yaani nikimwombea akifunguliwa, zaka anapeleka mahali pengine. Upako ukimwingia anapeleka mahali pengine. Alafu akikwama, kaanguka huko, mbio kwenye madhabahu, never. Niache nisimame na wenye shukrani ambao wanapoinuliwa wanaendelea kuibariki madhabahu. Niache nao. Mtasema, najua mtasema nabii kakasirika. Naishia hapo. Sasa pokea unabii na matukio makubwa ambayo mwezi huu yanakwenda kutokea. Naomba upunguze kidogo voice. Basi hapo hapo. Haya ndiyo yatakayotokea ndani ya mwezi huu kwa haraka sana ninakwenda kukutajia hapa. Kwanza kabisa, nchi iko majira ya kwanza. No, iko wakati wa kwanza ambao ni mdogo. Wakati wa sita wakati ambao ni wakati, yani middle time ni wakati wa sita, na wakati mkuu wakati wa nane yatakayojiri. Msiniulizage kwa nini unasema wakati na nini na nini. Kuna watu ni wajanja sana, wamenikodolea macho, nataka kufuatilia. Mnakumbuka yule nabii alikuwa na copy na kupaste kuanzia unabii nilivyotoa wa mkuu mmoja huko nyuma. Natoa unabii tarehe 1, tarehe 7 akaibuka na yeye, nimeona bendera. Nikamwambia nitamfungia hata tabiri tena huyu. Mpaka leo kimya kabisa. Haoni, kimya. Sitaki sasa hivi watu wanaokopi na kupaste. Sitaki kabisa. Nitawakomesha. Nitawakomesha. Na makundi yenu makubwa nitawakomesha. Haya ndiyo yatakayojiri Tanzania. Baada ya hiyo nyota ambayo tayari unabii wake nimetoa na hayo maonyo niliyotoa, na wakaribisha wote ambao mnataka kujiunga. Unajiunga na kiasi chochote kile ambacho unapenda kuisapoti madhabahu, lakini ukitaka uingie kwenye grupu ni lazima ufanye hivyo kila mwezi. Hicho kiasi chochote kiwe kila mwezi, basi unapata huduma za kila wakati kwenye madhabahu. Kwa sababu ya wakati huo, basi taifa la Tanzania mwezi huu kuna ishu itakayompata kiongozi ambayo ni ya kuugua, na pamoja na kuugua ndani ya chama tawala kumeonekana kuna tukio la ghafla. Kama litakuwa ajali sijui, kama litakuwa ni msiba wa ghafla sijui. Ninachojua ni tukio la ghafla litakaloweza kugharimu maisha ya mtu na watu, itaipata taifa. Chama cha Mapinduzi kitahusika kwenye kuomboleza kwenye hilo jambo. Kwa hiyo waombaji walioko ndani ya chama, naomba muombee kwamba Mungu aepushe. Unajua ni heri sana kupata mtu akwambie kuna kitu kinataka kitokee. Yaani kuna mtu mpendwa wenu anataka watoke ghafla, ambaye yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia ana uhusiano na anaonekana atakuwa na uhusiano pia na vyama vingine, ama watatokea dabo wa chama hiki na chama hicho. Yaani nilichokiona vyama, chama tawala na chama pinzani, kuna maombolezo yatawapata, tena ni ya ghafla. Yaani ni tukio la ghafla litakalowapata na litakusanya watu. Tukio la ghafla litalokusanya watu. Sio hilo tu, kutatokea pia mvutano na magombano juu ya masuala nadhani na masuala ya kiutawala. Haya mambo yataonekana. Taarifa za ugonjwa utakaotokea kumpata kiongozi, hilo ni jambo lililokuwa wazi. Zanzibar ni makusanyiko na wao watakuwa na kusanyiko kuhusu tukio la ghafla ambalo litamuhusu kiongozi. Yaani ikitokea msiba Zanzibar, yani sioni msiba kama msiba, naona watu wamekusanyika na wamekusanyika kuhusu kiongozi. Na tukio hilo takalotokea likitokea kuwa msiba, litamuhusu mtu mwenye umri mkubwa, na ni umri mkubwa kweli, na litamuhusu pia kiongozi. Wanaweza kuomba na kuepusha hilo, kwa sababu sioni ni msiba moja kwa moja, bali Kusanyiko la watu kwa habari ya kiongozi litatokea hilo, na kusanyiko hilo linaweza likahusu maneno yanayohusu jambo fulani katika utawala huo wa Zanzibar. Lakini nikiangalia muungano, kwa nini naisemea nchi yetu? Nchi yetu nataka watu wajue. Asanteni sana kwa watu kuwa wengi sana mnaofuatilia. Anataka watu wajue kwamba muungano unaendelea vipi. Mwezi huu muungano, masuala ya muungano mwezi huu, yani maana yake Tanganyika na Zanzibar, kuna jambo linafika mwisho. Kuna jambo linafika mwisho ambalo litahusiana na huo muungano, lakini kuna neema pia itakuwepo, lakini kuna usaliti ndani ya masuala ya muungano. Mambo yanayohusu watu kuusaliti muungano yatatokea mwezi huu. Nimemaliza kwa habari ya Zanzibar. Kenya kama nilivyowaambia, muombeni Ruto kwa sababu nimepata ndoto ya wazi, sio mafunuo tena ya hekima na ufunuo huu wa roho wa kihekima na ishara, majira na nyakati, bali nimemuona akiwa anakimbia katika mashindano akishindana na kundi lingine la upinzani la Raila, wakiwa wote Raila na watu wake na yeye na watu wake, akiwa yeye Ruto akiwa na mabaluni ya bluu ya meupe na Raila akiwa na mabaluni ya bluu, lakini Ruto akawa amechoka, amekuja amesema basi naona tuwaachie hawa watu. Kuna spiriti ya kukata tamaa ndani ya Ruto, kuna spiriti ya kuchoka na kuachia kile alichokuwa amesimamia msimamo wake, anakwenda kuachia, na hiyo hiyo inaonyesha kuna spiriti itakayoipata Kenya na kuiletea madhara ya giza, kwa maana walipozima mabaluni yao hawa watu wa Ruto, basi mabaluni ya watu wa Raila na yenyewe yalipotea, hayakuonekana tena. Maana yake mabaluni ya Ruto yalisaidia kuyaona mabaluni ya huyu mpinzani, lakini yalivyozima, maana Ruto aliwaambia watu wake yazimeni mabaluni hayo. Walivyozima yale mafutuza, kukawa giza mpaka kiasi ambacho mpaka wapinzani sikuona mabaluni yao. Kwa hiyo Wakenya, naomba muombe. Anguko la Ruto litaambatana na pigo kwenye taifa la Kenya. Ndiyo maana ya ndoto hiyo. Ruto akisema basi, ama akitolewa, ama lolote likimpata, yani mtalia machozi na kuomboleza Kenya. Shika hiyo, omba kwa ajili ya hiyo. Sorry for Uganda. Uganda, you are going to get a suddenly death of someone who the name is the one who has the title in the country. And also it will be attached with the accident. If not accident, now it is the death according to the some occasion which is not normally. It's like accident, whether it is a weapon will be is going to be used. Maybe they're going to use a weapon, maybe a gun, I mean a gun, or whatever they can use, or accident, but it is suddenly death in Uganda this month. It seems that people are going to gathering together. Pray for that. And Kenya, there is someone who is going to sick, and this one has the name in the country. Apart from this Ruto things, that Ruto is going to be brokenhearted, tired, and totally surrender to what he is going on with. Apart from that dream, something is going to happen to one leader, seems to be sick or accident. And if you will not pray, The death also of someone who is very important is going to happen, though it is not big for that much. It's not big for that much, but it's like 60% or 70 can happen death. So you can pray, and this death will be cancelled. It can be cancelled by the prayers. But I can see someone sick and has the title in the country, and if people will not pray, the death will happen. And also, I see the accident in Kenya. By the way, in Tanzania, also I see the accident. And this accident, it is attached to the leaders, yani viongozi wa nchi ya Tanzania. Mwe makini katika safari zenu, kwa sababu kunaonekana ajali kwa viongozi au tukio la ghafla kwa viongozi. Kamateni hiyo. Aniende kwenye mikoa itakayokuwa na ishara ya kupatwa na mambo haya: ajali na hiyo misiba ya ghafla. Pwani inahusika, Pemba inahusika, Chalinze inahusika, Geita inahusika, Gairo inahusika na maeneo mengine yenye majina yanayofanana na herufi hizo. Maeneo yatakayotukiwa na moto, ishara za moto Tanzania mwezi huu: Mbeya, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Mafia, Morogoro na maeneo yenye kufanana na majina ya V, D, M kumetagetiwa moto. Lakini it's not only moto, huko kutaambatana na misiba ya viongozi fulani huko. I repeat, kutatokea misiba ya viongozi fulani huko kwenye hiyo mikoa niliyoitaja na inayofanana na hiyo. Mikoa mingine ambayo kutatokea misiba ambayo inaweza ikatokea kwa namna yoyote, iwe ni misiba ambayo itatikisa hiyo mikoa ama ajali, ni Iringa, Ruvuma, Ruaha, Rukwa, Songea, Singida kidogo, Songea, Singida, Arusha kidogo kidogo. Yaani ajali kama ajali huko zitatokea kama ajali, lakini misiba kama misiba Iringa, Ruvuma, Rukwa, kutatokea mambo kama hayo. Naomba muombe kuzuia mambo hayo. Si mnajua nikisema mwezi uliopita nilizungumzia nikataja hayo majina, nafikiri mmeona Mwanza kivuko kilichozama kikiwa kina basi ndani na mambo mengine ambayo sikuyafuatilia. Mimi madogo madogo sifuatilii. Nadhani nafuatilia makubwa makubwa kidogo. Lakini nayosema ndio inatokea. Ai, matokeo sasa makubwa duniani. Makubwa duniani. Wewe nisaidie barabara za mikoa ambayo inatakiwa hiyo makini kwa ajali. Ni kama vile Geita, Pwani, Chalinze, kama nilivyosema, Singida, Songea, Arusha, barabara za njia hizo wawe makini sana. Majina kama hayo, I, R na A, majina kama hayo wajihadhari sana. Majina ya C, maeneo yenye majina C na L, L yajihadhari sana. L, C, maeneo ya barabara hizo, yani ajali nje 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 nje, jihadhari sana. Na niende kwenye dunia, yale mambo ambayo nimepewa niyaseme, baadhi ya hizo nchi nitasema. Sudani inaonekana kuna kundi moja la mapigano kama vile linaondoka Sudani. Kwa hiyo kuna relief inaweza ikatokea Sudani. Mapigano Sudani, kuna relief inaweza ikatokea. Wale wanaoombea Sudani ombeeni, kwa sababu kunaonekana kuna relief, yani kuna recovering. Sudan recovering is coming. Inakuja Sudani utulivu. Naomba muombe. Hiyo ni habari njema kwa sababu wao wapo kwenye vita.
Walio katika amani ambao wanataka kuingia vitani, ninasema pia matukio makubwa duniani ambayo yatakwenda kutikisa dunia. Matukio makubwa dunia, nizungumze kwenye baadhi ya mataifa ambayo kutatokea matukio ya ghafla. United Kingdom kutakuwa na matukio ya ghafla ya ajali, majanga ya ajali na misiba na uharibifu. United Kingdom, USA, majanga ya ajali na uharibifu this month. Na Ukraine, msiba wa ghafla, janga la ajali, naomba muombe. Lakini Russia, maombolezo ya wazi. Oh, maombolezo ya wazi. Then Rais Putin mwenyewe is passing in fire, fire which can drive him to death. Yani anaonekana kama Rais Putin mwenyewe kama anayeandaliwa mapinduzi ama mauaji mwezi huu. 3 by 8, yuko 3 by 8 season. Yani huyu Putin mwezi huu, yani moto unampitia, akinusulika na bahati, moto ule unaweza ukamuua kwa sababu unaonekana msiba ndani yake, maana ataomboleza. Na huko huko taifa lake linaonekana wazi wazi wataomboleza, lakini maombolezo yao ni uharibifu na mapigano. Yani inaonekana roho ya nyoka, roho ya mapigano na jeshi na damu kumwagika ipo Russia this month. Yani haina wasiwasi hiyo. Israel, naona damu, naona mapigano yanayopelekea mauaji, yani ugomvi na vifo pale Israel, ugomvi na vifo pale Israel. Lakini kule nchi ya India, death na janga litakalopelekea misiba pale India. Indonesia the same way, misiba, maombolezo yanaonekana na hasara Indonesia, magombano na ama mapigano Indonesia. Nadhani wamepata bahati mataifa hayo. Taifa gani labda? Kuna makusanyiko Zimbabwe na Zambia. Makusanyiko yanahusu nini haya? Makusanyiko kwa ajili ya viongozi, kama vile maandamano huko, lakini kama si maandamano itakuwa ni hekaheka kwa ajili ya makusanyiko ya watu hao, ama mafuriko yatakayoweza kuifanya nchi ipitie magumu na viongozi watikiswe. Yatatokea mambo ya staili hiyo Zambia and Zimbabwe. Pray for your country. Zambia and Zimbabwe, pray for your country. Hard time is coming to you this month. Habari za ulimwengu katika vyombo vya habari zitakuwa namna hii mwezi huu. Watatangaza mambo haya mwezi huu kwenye kiulimwengu, matukio makuu ya kiulimwengu. Kwanza kabisa, vifo na majanga ya hasara na mapigano duniani yatasikika kwa kasi mwezi huu, kwa sababu ni majira ya nyoka ambayo yameambatana na majira ya uharibifu. Alafu ajali ya ndege duniani na vitu vya anga kuja chini na kusababisha uharibifu, yani vyombo vya anga kuanguka na kusababisha maombolezo, pamoja na vitu kama mvua, hali ya hewa na majanga ya hali ya hewa kuleta uharibifu kwenye dunia, kwenye nchi fulani duniani. Hayo yanaonekana wazi wazi. By the way, jambo kuu kabisa ni majanga ya ajali yatakayosikika na habari za magonjwa fulani mahala fulani nisipopaelewa, lakini huko kunaweza kuwa ni magonjwa au ikawa si magonjwa, ikawa ni uharibifu wa maisha ya watu unaotokana na ajali ama tukio lolote lile, kama vile mafuriko ama mapigano.
Yaani inaonekana ajali itakayowaumiza watu wengi mara fulani duniani, lakini hilo litahusu mpango kamili wa kishetani. Yaani majira makuu kabisa mwezi huu ni majira ya kambi ya kuzimu, yaani ni majira ya nyoka na mnyama. Narudia, ni majira ya nyoka na mnyama. Mwezi huu ni nyoka na mnyama. Kidunia ni nyoka na mnyama. Yaani labda niseme nini? Nyoka na nini sasa? Mnyama, mnyama gani sijui? Mchukue mnyama yote anayemwakilisha shetani, mweke hapo. Ndio majira ya mwezi huu. Kwa hiyo utakuwa ni mwezi wenye taarifa za kutikisa dunia kwenye maeneo kama yanaweza kagusa kama hayo niliyotaja. Sehemu nilizotaja watafiwa na viongozi yanaweza yakawakilisha hayo. Sehemu niliyotaja kwamba viongozi watatikiswa yanaweza yakawakilisha hayo. Na sehemu niliyotaja ya kwamba vifo vingi vinaweza vikatokea, wanaweza wao wakatimiza unabii wa namna hiyo. Yaani dunia itasikika habari ya majanga, misiba na uharibifu na vitu vya anga kupata uharibifu na kuleta mauti. Nimemaliza. Nabii wa Ishara Tanzania. Watu watakaopitia magumu ambao wanahitaji msaada mwezi huu ni kwenye uchumi ni watu wenye majina ya E, N, W, au hata kama wanafurahia saizi, yatakayotokea hapo katikati hawajui. Kwenye uchumi watakaopatwa na mambo ya ghafla ya aina yoyote, C, L, U, na yatagharimu pesa. CLU itagharimu pesa. Yaani mambo ya ghafla yatakayoambatana na kufiwa, lakini na gharama ya pesa kutumika. Na wasaidia ili muombe, muombe ndio maana ya kusema. Na wanaopaswa kuwa makini kwa ajili ya magonjwa, ajali na aina ya nguvu za giza kuwashambulia ni hawa GPY. Wanaweza yasiwe makubwa sana kwao, lakini nawapa tu tahadhari, wawe makini tu. Hawa inaweza sio makubwa sana, lakini wakizubaa hayo ndio yatakayotokea. Wakizubaa wasipomuomba Mungu ndio yatakayotokea. Lakini watu wa kuwasaidia zaidi kabisa, mioyo yao itakosa amani ikiwa imejaa huzuni na maumivu, ama mapigano, ama kuumizwa, ama kufiwa. I R I R. Sio wote. Nimesema hao watakaoomba huwa inakanselika, inaweza lakini mtasikia tu kwamba waliofariki miongoni mwao wana majina hayo, ama waliofiwa. Maana yake inaweza kawa mtu ana majina hayo na wala asife, lakini akafiwa na mtu mwenye majina kama hayo. Yaani wengi wenye majina hayo watapitia hatari, hatari zitakazo gharimu mioyo yao kuweza kusikia maumivu makali, lakini wasife ama wafiwe kabisa, ama miongoni mwao watakaozidiwa na magonjwa ndio watakaotoweka. Kama hujanielewa, utarudia kuisikiliza vizuri video hii, utaelewa nilichosema moja moja. Mbarikiwe sana wote mlio Facebook Live na watu wa YouTube. Nadhani sasa mtakuwa kwenda kuiona hii, mtakuwa mmeiona kupitia tulichoshare. Bwana wabariki. Nimemaliza pamoja na hekaheka ngumu za leo, nimefanikiwa kurusha unabii. Bwana watie nguvu katika jina la Yesu. Mbarikiwe na wote mliopata unabii wa hatari. Mungu awalinde, Mungu awaokoe. Damu ya Yesu iongee juu ya hatari zenu, na mkalitaje jina la Yesu likawaingilie kati, na Bwana atawapigania. Mbarikiwe sana. Namba yangu ya simu toka taifa lolote lile, 0715 6451 50. My number, if you want to know what is going on into your life, whether in job, in marriage, whether you have the plan to your activities, any activities, or any plan to your life, you want to know what is going on, this is what you can call. This is the number what you can call. +255 715 64 5150. This number also you can get me direct in WhatsApp. God bless you. Mungu awabariki sana kwa kunifuatilia na kwenda kuombea mambo ambayo yanataka kwenda kupata ulimwengu pamoja na mataifa. Barikiwe sana. Nabii wa ishara za Mungu Tanzania, ninaondoka nikikuachia ujumbe huo. Endelea kuomba, uniombee na mimi, nami nakuombea. Tafakari. Amen.